RIGATHI GACHAGUA kwanza na koti hii, koti yenye walikuwa wameingia na viongozi wenzake na bibi yake. Mimi unajua mimi sitakangi kudanganya, niseme ati nataka kusifu mtu na mtu mwenye nasifu hakuna kitu ananisaidia. RIGATHI GACHAGUA leo amekuwa kotini. Na kotini penye alikuwa ameenda akafikiria huko atapata msaada sana. Mimi nataka kuambia RIGATHI GACHAGUA, William Samoei Ruto alishakupatia 200 million zenye ulikuwa unadai nani Uhuru Kenyatta. Nashindwa mtu akikuja kuniambia ati RIGATHI GACHAGUA ati wanataka wataenda kwa barabara wasipopata haki yake. Kwani RIGATHI GACHAGUA juzi aliitisha maandamano? Maandamano yake yenyewe vile alitishiwa tu kidogo tu na NYS akafungiwa kwa nyumba, hakutokelezea. Tulikuwa tunafikiria tarehe 24 maandamano itakuwa ndio hiyo, ameogopa, ameenda amepeleka kesi zake kotini. RIGATHI GACHAGUA, mimi nataka kuambia na hao Wakikuyu wenu, hao Wakikuyu wenu wengine, viongozi wenu hao wengine, ati mkisimama mahali mnakuja mnatuambia sisi hizi jamii zingine nyinyi ndio mmeshika uchumi ya hii nchi. Mimi nataka kuambia nikirudia bila kuogopa, hakuna siku yenye Mkikuyu ameshika uchumi ya hii Kenya. RIGATHI GACHAGUA akisimama kwa bodi ama kwa rali yoyote anasema wao hao Wakikuyu ndio wako na biashara hapa Kenya, ndio wameshika uchumi yetu. Mimi naambia RIGATHI GACHAGUA hivi nilikwambia leo, na wale Wakikuyu mnakuja kutuambia nyinyi ndio mmeshika hii uchumi. Nataka kuambia leo, watu wenye wameshika uchumi ya hii nchi ni Wahindi. Wahindi ndio wameshika uchumi ya hii nchi. Mkikuyu yeye akae tu kwa duka ama kwa wholesale ama kwa hardware angoje nini Mluya ama Mjaluo ama Mkamba atoke Australia aende anunue vitu kwake. Saa ile RIGATHI GACHAGUA anatuambia wao kama jamii wakumbuke kampuni zetu kampuni yetu hapa Mumias ilikufa juu ya nani? Nani alikuwa kwa uongozi? Alikuwa kiongozi wao Uhuru Kenyatta, hapo alikuwa tena bado na Kibaki. Mumias ika collapse. Leo hii mnakuja mnasimama juu saa hii Waluya na Wajaluo wamejaa hii Nairobi, mnasema ati tukiongea vibaya ati tunalipa rent. Rent tunalipa kwa sababu sisi tunatoka tukienda kazi. Hakuna siku yenye Mkikuyu, narudia hii, hakuna siku yenye Mkikuyu atakuja kunidanganya yeye ndiye ameshika uchumi ya hii nchi. Mwenye ameshika uchumi ya hii nchi ni Muhindi. Kama Mkikuyu ameshika uchumi ya hii nchi, akuja aniambie yeye ako na kampuni yenye imeandika watu zaidi ya 5000. Aniambie sasa ndiye ameshika uchumi. Kuna nini KRA anakatwa KRA na mfanyikazi anakatwa KRA. Ndio sasa mtu atoka akikuja akisimama kwa onia. Tena kitu kingine ya pili, nataka kuuliza RIGATHI GACHAGUA. Saa ile unatembea ukisema ati mimi, ati William Samoei Ruto ati sijui amefanya nini, ameiba, sijui ameua, sijui amefanya. Mimi natakanga usimame siku moja useme mimi kama RIGATHI GACHAGUA nilikula msichana, baada ya kukula msichana nikaua. Ndio tutajua kweli RIGATHI GACHAGUA anaongeanga ukweli. Lakini hiyo RIGATHI GACHAGUA hasemi, lakini anajua kusema ya watu wengine. Leo anashikana na bibi, wanaenda kotini. Akitoka anaombewa, akiombewa amesahau yale maombi, anarudi anaanza kuongea. Yeye kama mtu wa Mount Kenya, anatetea watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ndio wameshika hii nini uchumi ya Kenya. Sisi hizi jamii zingine sisi ndio tumeshika uchumi na Wahindi. Tunaenda tunafanya kazi, tunawalipia, tunalipa rent. Tunakuja kwa maduka zenu tunanunua vitu. Sasa sisi ndio tumefanya Wakikuyu wako na hizi maplot. Mwache kutupima hapa bwana. Wewe nini? Hao Wakikuyu saa zingine wasitupimenga akili. Ati jamii nyingine inakaa ikijihurumia ati juu wao ndio wako na maplot, wao wako na nini. Wewe sasa ile unaendanga kwa Muhindi ukifanya kazi, unalipwa pesa, amekungojea kwa mlango, anataka rent. Kama saa hii kampuni zingekuwa kule Western, tungekuwa hapa Nairobi, hatungekuwa hapa Nairobi. Tungekuwa tuko huko Ushago, saa hii tungekuwa tunajua tunaenda kwa shamba tunakata miwa, tunaenda tunapimisha, tunapata pesa yetu. Alafu ng'ombe ingine inatoka hapa Mramapit, kazi ingine inatoka hapa nini? Inatoka hapa nini? Hapa nini? Hapa Mount Kenya inakuja kutuambia hapa ati wao kama jamii ya nini? Wewe sisi tunasema mimi kama Mluya. Mimi nasema pia mimi kama Mluya.
Mimi sisi ndio tumeshika uchumi pia sisi ya hii nchi. Juu kama si Wahindi saa hii tungekuwa tunafanya kazi hapa Nairobi. Muhindi anakatwa nini? KRA. Pia sisi tunakatwa. Tukimaliza kukatwa hiyo KRA, bado Mkikuyu ametungojea kwa plot ama kwa duka. Anataka kununua, anataka tununue. Sasa hapo ndio mnakuja kuniambia mimi ati kati yangu mimi na Mkikuyu nani ameshika uchumi ya mwingine? Wanacheke kupimwa hapa akili. Nataka kuonya Rigathi Gachagua hivi. Nataka kumwambia mimi kama mtu wa Western, mtu anatembea. Mtu anatembea. Hakuna siku nitasimama ati niseme Rigathi Gachagua ni mzuri. Nikisema Rigathi ni mzuri, either mwenye aliniroga baada yako pale Mathare. Juu hata mwenye aliroga Rigathi Gachagua baada yako pale Mathare, baada anatibiwa. Sasa mimi kama Mluya siwezi kubali kupembeleza Rigathi Gachagua nikisema Rigathi Gachagua anasema ukweli. Rigathi Gachagua hasemi ukweli. Kitu ya pili, hii ni PR wanapiga wakiwa na William Samoei Ruto. Hizo ni PR zao wakiwa watu wawili. Alafu wewe unakuja unasema ati Rigathi Gachagua ati alitoka kwa serikali. Hizi ni PR za hao watu wawili. Hizi vitu zote zenye Rigathi Gachagua anaongeanga, si hata anaongeanga ati ni prophet. Nasikia wajinga wanamuita ati ni huyu ndio prophet. Si, ni kitu inakuanga ameshaambiwa, ndio kwa sababu anakujanga kuongea. Akijua 2027 either Ruto akiingia atakuja afanye handshake. Tulikuja kujua wewe kitambo sana, mimi ndio nilisha kujua. Wacha wale wenye wanakudanganya ati wewe ni prophet. Wewe kama ni prophet, shikana na bibi yako, endeleeni mkufanya prophet huko. Hata Owuor ndio huyo anafanya prophet kule Brazil. Shikaneni nao. Lakini kuja kunidanganya ati Rigathi Gachagua. Na hii ni nini? Ni project ya kutafuta vile anaingia kwa power 2020 nini 2027 wafanye handshake. Na kitu yenye anatafuta ya pili ni nini? Akuwe na wabunge wengi, ndio sasa atafute njia ya kupitia mlango ya nyuma, akuja negotiate na William Samoei Ruto ampatie pesa zake. Alafu wajinga wanasema ati Rigathi Gachagua anatetea wananchi. Kama wewe ni mtu mwenye uko na akili, ufikirie. Mbona hii ng'ombe hii, sorry, mbona kama hii mtu inagwama hapa Mount Kenya ikieneza ujinga na kusema wao kama jamii wao vile wamelinda. Hii ni njia moja ya Rigathi Gachagua kufanya handshake na William Samoei Ruto. Juu anataka wabunge wengi. Halafu mimi mtu akuja niambia ati mimi niseme ati Rigathi Gachagua anasema ukweli. Ukweli wenye Rigathi Gachagua angekuwa anataka kuniambia mimi aniambie, asimame aseme nilikula msichana nikaua. Hiyo sasa nitajua Rigathi anaongea ukweli. Kitu kingine ya pili, hii yote yenye anaongeanga angeniambia saa ile alikuwa kwa hii serikali ya Ruto. Lakini kama wako pamoja wanapigiana simu usiku, anaacha bibi kwa malazi, anaenda wanakutana na nini? Na Ruto. Wakishakutana anamwambia ende uongee hivi uchanganye wa nini? Uchanganye wa Kenya. Ndio wajue mimi ni mubaya. Alafu nikishapita tufanye nini? Tufanye handshake. Bwana, mimi si mjinga bwana. Wacha wale wajinga wenye wanakudanganya ndio wapatie 10, wapatie tu 2000, wapatie sijui pesa. Mimi sina hiyo na hata sitaki kuja kwako. Nitakuja kwako nipatie pesa ngapi na alafu then baadaye tena unikuje kwa nini? Uanze kuniambia ati mtu fulani alikula pesa yangu. Hakuna, wacha wenye wanakula wakule. Lakini Rigathi Gachagua mimi nakwambia nikirudia. Hakuna siku yenye utakuja usimame uniambie kitu niamini kama mimi Mluya. Hakuna. Hata sekunde moja hakuna. Wewe tumia wale wengine kama tishu. Tumia wale wengine, lakini mimi hakuna kitu yenye Rigathi Gachagua atakuja kuniambia mimi kama Mluya nikubali. Niamini niseme Rigathi Gachagua ameongea ukweli. Mimi ukweli yenye nataka aniambie tu ni moja. Bila anasimamanga akisema sijui Ruto, sijui Ruto. Akuje tu aniambie tu mara moja ati mimi nilifanya hivi nikafanya hivi. Na mimi naambia Rigathi Gachagua tena, William Samoei Ruto ni ule mtu mzuri utakuwa na yeye, lakini mwishowe akisha kutoka hivi akikusalimia hivi, hapo ndio malaana zako na shida zako zimeanzia. Sasa hapo ndio mashida zako zilianzia. Juu William Samoei Ruto ananga nyota ya kusema ati mtu fulani atasucceed. Asante.